Sio kila kazi ni kazi. Unajua kuna kazi zingine mi naonanga, if you give every young person a motorbike, umwambie aende kazi, hiyo motorbike anaenda kubeba nani? Because kuna kazi zingine hazina uzalishaji. Nimeenda mahali kama China, hauwezi kuona boda China. Wale boda wako busy na kufanya kazi, maybe they are delivering goods or something. Na pia unakuta ya kwamba the general population wako na motorbike, wengine ni very small motorbikes, electric, za kwenda kazi. Because tukisema vijana wote wawe na motorbike, wawe wanabeba watu, watakuwa wanabeba watu wakienda wapi? Kwani motorbike inaongezanga nini kwa uchumi? Bwana asifiwe sana. Kuna kazi zingine hata tukisema tuna create kazi, hakuna kazi. Because finally you need people who are working. Praise the name of the living God. Ili waweze kutumia the means of transport. Na wengine hata if all of us we have a job, tutatafuta means ingine ya transport. Utakuwa na baiskeli, utakuwa na kamotorbike kako kwa kukubeba. So wakati unaona vijana wengi tumewapatia motorbike, wako tu hapo wanazilalia, ha? Itabidi jioni kama hakupata mtu wa kubeba apite na kitu ya mtu, because ile motorbike haikuleta uzalishaji. Lazima tuombee uchumi wetu na tuwe na kazi ambazo zinazalisha, kama ni kilimo, kama ni value addition, kama ni manufacturing, maeneo ambayo yanaweza kufungua uchumi wetu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ili kuwe na rasilimali nyingi. In fact, hata tukisema ya kwamba kila mtu apatiwe capital, aweke biashara. Tuseme watu wale wote hawana kazi wapatiwe capital 20,000, 50,000, 100,000 waweke biashara. Hiyo biashara ukiweka ya nguo, ha? Nani atakuja kununua hiyo nguo? Sasa utakuta kila mtu ako na biashara yake, lakini tunatafuta nani atakuja kununulia mwingine, hakuna. Because kuna hitajika kuwe na kazi ambazo zinazalisha katika uchumi wetu, ili watu wawe na pesa hata za kununua katika biashara. Otherwise, there are so many people who can keep businesses, but those businesses, if the economic ability ya watu katika eneo lile hawana uwezo wa kununua, hata uuze bei ya chini, hata uuze bidhaa mzuri, watu hatakuwa na uwezo wa kununua. So lazima tumuombe Mungu afungue uchumi wetu. In a way uchumi wetu unaweza kumudu nafasi za kazi, na hizo zinatokana na vitu kama ambazo ni za manufacturing, vitu ambazo ni kama value addition ya product ambazo tuko nazo, ili tunaweza kupata uwekezaji ambao unasaidia kuinua uchumi wetu. Bwana asifiwe sana. If I ask here somebody ambaye you are seeking for a job or you have a family member ambaye anatafuta kazi, ha? Ni karibu kila mtu. Wangapi hapa either unatafuta kazi ama kuna mtu wa jamii unajua anatafuta kazi? Inua mkono wako. Angalia. Sasa ni kumaanisha kwamba tuko na kazi kubwa ya watu wanatafuta kazi, na wengine wametafuta kazi kwa miaka 5, wengine wametafuta kazi kwa miaka 10. Sasa unakuta mtu anatumianga pesa akitafuta kazi, so kazi imekuwa ni kutafuta kazi. Tunaomba jambo hili lifike mwisho. Somebody say, have mercy, Lord.